Ya mamlaka ya afya ya jamii yani SHA inazidi kukumbana na mawimbi makali baada ya muungano wa hospitali za binafsi za mijini na vijijini RUPHA kutishia kusitisha huduma chini ya bima hiyo kuanzia Jumatatu. Viongozi wa muungano huo wanadai hatua hiyo ni kutokana na serikali kuchukua muda mrefu kutatua changamoto zinazokumba bima hiyo. Catherine Imuraget na taarifa zaidi.
Kuanzia kwa malalamishi ya uongozi duni, kufeli kwa mfumo na mchakato wa utoaji huduma ni baadhi ya masaibu wanayopitia wagonjwa wanaotafuta huduma kupitia bima mpya SHA. Wiki kadhaa zilizopita, baadhi ya wagonjwa wakiongozwa na Grace Mulei walivamia kikao cha waziri wa afya Deborah Barasa katika makao makuu ya Wizara ya Afya, Afya House, baada ya SHA kukosa kufanya ili kupaza sauti zao kuhusu changamoto za SHA.
Now you can imagine I've decided to come and help her. And also me, myself, I'm sick. We also have other patients. The people who could not walk. We have walked all the way from Kenyatta Hospital. Miguu, mpaka huku. Na tumeteremka huko in hiyo NHIF building. Nothing was done. We were not helped.
Isitoshe, Jumatano ombi la mamlaka ya SHA la kutaka nyongeza ya shilingi bilioni 77 kwenye bajeti yake katika mwaka ujao wa fedha lilipata pingamizi kali kutoka kwa kamati ya afya ya bunge la taifa. Kutia msumari moto kwenye kidonda. Muungano wa hospitali za kibinafsi za vijijini na mijini nchini Kenya, RUPHA, pia umetishia kusitisha utoaji huduma chini ya bima mpya ya afya SHA kuanzia Jumatatu, wakidai serikali imepuuza kutatua changamoto zilizopo. Akizungumza siku ya Alhamisi, mwenyekiti wa chama hicho Daktari Brian Lishenga amesema zimepuuzwa na hivyo kuhatarisha maisha ya wagonjwa. Amesema asilimia 89 ya vituo vya kutoa huduma za matibabu vimeripoti kuharibika kwa tovuti ya SHA, asilimia 83 wakiripoti matatizo makubwa katika kuthibitisha ustahiki wa wagonjwa kutokana na hitilafu za mfumo wa SHA, na asilimia 54 ya hospitali hazijapokea malipo kutoka SHA.
Hospitals are facing bank defaults. Hospitals have defaulted on loans, overdrafts, and that have been used to sustain operations while awaiting payments. We have stock out of essential medicines. Pharmaceutical suppliers have blacklisted hospitals that cannot clear outstanding bills.
RUPHA sasa wanaitaka serikali kulipa deni ya shilingi bilioni 30 katika malimbikizi ya bima ya awali ya NHIF, kurekebisha mfumo wa ulipaji wa wagonjwa nje ya SHA na kuhakikisha malipo ya haki na kwa wakati unaofaa chini ya Medical Administrators Kenya Limited. Wahudumu sekta ya afya kwenye taarifa kwa vyombo vya habari Alhamisi wamesema mabadiliko kutoka kwa NHIF hadi SHA yamekumbwa na changamoto nyingi zaidi na hivyo kupendekeza marekebisho ya haraka yafanywe katika SHA. Tangu kuanzishwa kwa SHA mnamo Oktoba mwaka 2024, bima hiyo imekumbwa na changamoto nyingi huku Wakenya wakidai kuhangaika kupata huduma za afya.